Kujificha popote, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie, mwachie. Navua hiyo sura, navua hiyo sura. Aya, toa sura mwenyewe, toa sura ya kichawi mwenyewe, toa sura ya kichawi mwenyewe, toa, toa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toa. Aya, toa, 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 toa. Ninaondoa sehemu za siri za chini kwenye kizazi chako. Aya, toa sura hiyo, toa. Anaitwa nani huyu?
Watu gani?
Eh?
Ganile,
Mbona unalia? Ni nani yako?
rafiki yangu
Rafiki yako. Umetoka naye wapi?
nyumbani, ni rafiki yangu tangia shule ya msingi.
Nyumbani. Ndio.
Sasa leo ni kama siku ya 13, mwanaume niliyezaa naye alikuwa amepata ajali amekufa. Kwa hiyo nikawa nimempigia simu, alikuwa yuko Morogoro.
Huyu.
Akawa amekuja.
Ndio.
Kwa hiyo venyewe akawa amekuja, anasema kule kazini, yeye anasema kila kazi sehemu yenyewe anaenda, wanamwambia mbona una gundu, yani akifika tu akiomba kazi wanamfukuza, akifika akiomba kazi anamfukuza. Kwa hiyo mimi wakati nimekaa msibani, tumezika Jumatatu, Jumatano nikaja naye kaa nyuma kule akaanguka. Ijumaa nikawa nambembeleza twende kanisani.
Leo sasa.
Ijumaa iliyopita
Ndio.
pokea simu, amekufa Jumamosi, tumezika Jumatatu. Rafiki yangu sana.
Rafiki yako sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua Wakristo wengi, Madam John. Yes. Chukua maji dogo pale madhabahuni moja, alafu nusu nawe usoni, ishara ya kuvua sura na vitu vingine. Robo uta nawa mikono na robo utakunywa. Jana nilipata message binafsi ilinisikitisha sana. Sasa hebu tuangalie kiwango hiki cha uelewa kuhusu Biblia. Angalia kiwango hiki cha uelewa. Yes, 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 yes. Sasa hivi watoto wanaoniogopa, kuna mzazi mwenye mtoto wake anayeniogopa hapa? Eh? Huyu ananiogopa sana. Eh?
Ndiyo.
Ananiogopa, mbona haniogopi?
Kuona anaanza ku.
Anageuza sura.
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Belinda.
Jana nilipata message ya mtu mmoja nikiwa redioni, eh?
Anaogopa huyu.
Anaogopa huyu. Oh, tunaniogopa. Mbona aniogopa?
Alikuwa anakataa kuingia kule.
Ofisini.
Yeye alikuwa sana anaogopa.
Alikuwa sema anaogopa. Eh? Wewe mimi hapa nina pipi. Pipi. Eh?
Akikasirika ana nguvu za ajabu, hata ananishinda mimi. Ana nguvu za ajabu akikasirika.
Ndio.
Yaani hata ananishinda mimi mpaka nimuite mvulana tumburuze kumpeleka tuition kama akinani.
Akikasirika. Oh. Hawa watoto wote wananiogopa? Jamani, ngoja kwanza. Hebu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Haya, kakaeni, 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 kakaeni. Tayari, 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 mkakae. Wakina mama, wakina mama, wakina mama. Jana nilipata message. Sasa hebu angalia kwa uelewa wa mtumishi wa Mungu huyu. Mtu mmoja ameoa mwaka 2008. Ameoa mwaka 2008. 2008 hiyo mke akamkimbia kuolewa kwingine. 2008 mke akamkimbia akaenda kuolewa kwingine. Kule kaolewa, wameendelea kuenjoy maisha ya ndoa. Huyu kijana anakwenda kwa mchungaji kumwambia mchungaji, tafadhali mke wangu amenikimbia, sasa nataka nioe. Anasema marufuku, huruhusiwi kuoa mpaka kifo kiwatenganishe. Sasa 2008, 2009 na 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Miaka mingapi? 10 kadhaa. Yule jamaa akaenda kwa mchungaji mwingine akamwambia hivi, ukitaka uoe viko vitu viwili. Muombee yule kule afe au wale kule wasambaratike alafu muoe, lakini marufuku kuoa.
Jana akasema, nabii wa Bwana, maombi haya yamenishinda. Nikamwambia njoo GMCL, kuna mabinti wazuri. Ukija Alhamisi, Ijumaa unaoa na mbinguni unaenda. Hapa napo panahitaji roho wa Bwana aseme. Nilifungisha ndoa moja, ilikuwa ni Mbalali. Nilipotaka kutoa cheti cha ndoa, nikawaambia wale wanandoa, vyeti hivi hapa, leseni hii hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imeniamini, imenipa cheti cha ndoa. Sasa leo sitoi vyeti. Vyeti nitawapa baada ya miezi miwili. Baada ya mwezi mmoja haujaisha, siku 25, bibi harusi kafumaniwa. Wanakwenda polisi, bibi harusi anasema, mimi huyo simtaki. Swali, tusubiri binti afe, kijana aoe? Nilimwambia kijana, una mchumba mwingine? Asema ndio. Kabia njoo. Njoo haraka haraka, njoo haraka haraka tufunge ndoa hapa. Tukafungisha ndoa tena, lakini kwenye kiapo nikasema kitakachowatenga ni tabia, sio nini? Sio kifo. Ndio maana watu wanaishiana kupana. Unaomba afe, afi. Unafika mahali tu usiku unamvizia kabali, unataka afe. Lakini kwani shida gani mimi na wewe tukishindana? Bwana, tumekutana wapi? Mwanjelwa. Leo tukachane Mwanjelwa pale pale. Tulipokuwa tunakutana Mwanjelwa, wewe ulikuwa unaenda wapi? Bwana, mimi nilikuwa naenda Tukuyu, wewe mimi nilikuwa naenda Dar es Salaam. Sawa. Ya nini tukondeshane? Kwa nini tupeane magonjwa? Nina BP, nina sukari, inashuka, inapanda. Unamwazia mtu mwenye meno 32. Sasa fikiria tu kwa haraka haraka, kama ni mtoto wako, umeoza mtoto, mke kakimbia, anakwenda kwa mchungaji, mchungaji anamwambia mpaka kifo kiwatenge, lenyewe limeolewa linazaa kule. Wewe kama mtoto wako unakubali? Nilichekaga kitu kimoja. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mchungaji, tulizika mke wake Alhamisi, Jumatatu akawa ameshatafuta mke. Jumatatu nikamwambia mputi. Kwa nini? Akaniambia nifungulie kifungu palipoandikwa mke akifo na kama muda fulani. Nikamwambia baba, hakuna, oa baba. Lakini mwambie vijana, hata sisi pia hatuwezi kukaa muda mrefu. Au Yesu anasema wako watu wanawabebesha watu mizigo, wenyewe hawawezi kubeba. Epukaneni na Mafarisayo, watu ambao wanaoingia mbinguni wanawazuia wasiingie na wenyewe hawaingii. Na ukisubiri jitu life halifai. Limenawili, limenenepa, unasubiri afe. Pendwa, hatujaitwa kutumikia ndoa, tumeitwa kumtumikia Kristo. Na Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda pamoja kama hawajapatana. Mama, kama ulikuwa unakwenda Kawetele, nenda. Kama mimi nilikuwa nakwenda Isanga, ila tulipanda tu bajaji moja, bahati mbaya tukatongozana kwa na mihemko, sasa imeisha, nenda mama. Pete inavuliwa, cheti kinarudishwa kilichotolewa. Wewe angekuwa mdogo wako ungekubali mpaka kifo kimtenge kahaba alienda kuolewa? Ungekubali? Mchungaji anamwambia la sivyo nenda kule. Jamaa akasema mimi bwana nimeshindwa. Sijui kama umekuja leo, mimi sikujui. Kama umekuja kaa kwanza hapo ofisini. Utakuja ofisini. Kanaandika mimi nimeshindwa na maombi haya, nimeshindwa ya kumuomba ya kumwomba afe mimi ndio nioe. Wewe unaweza? Watu wengi tulipookoka tulishuhudiwa habari njema. Haleluya. Kwamba injili ya Yesu inaponya. Sasa muulize jirani yako, ulipookoka ulipona? Au waliendelea kukwambia kaa tu kwa matumaini? Alikuja mhubiri akasema uliza hawa wameokoka na wananena kwa lugha hawa, lakini uliza ndani yao kuna nini? Mimi nimekuja tu kukusaidia tutoe hivyo vinavyoishi ndani yako. Wewe sio nyumba ya magonjwa, wewe sio nyumba ya ukimwi, wewe sio nyumba ya mapepo. Wewe, mimi na wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe sio mtu wa kukaa eti una Yesu. Nilikuwa namwambia mtu mmoja juzi, tabia ya Mungu iko hivi, anasamehe na kusahau. Ndio tabia yake. Lakini wanadamu hakuna kitu rahisi kama kusamehe. Hata wewe unaweza, ila hakuna kitu kigumu kama kusahau ulivyosamehe. Hata wewe kinachokushinda sio kusamehe, ila ni kusahau ulivyosamehe. Basi njoo hapa wewe. Fungua maji pale moja, alafu kunywa. Sasa unapokunywa hayo maji, wewe kama unataka mtoto sema nataka mtoto, unataka mume atulie, Na wewe ukifika ukatulie, akija umchekee. Maana akina dada mnataka wanaume watulie afu nyie kucheka hamjui. Mwambie mwenzako kucheka unajua? Ah, sio somo langu. Nilikuwa nahubiri nini? Nilikuwa nasemaje? Kusamehe ni rahisi. Kusahau ulivyosamehe ndio kazi. Na ukiweza kusahau ulivyosamehe umeshinda. Ndio mtu anakuambia nimemsamehe lakini sitakuja kusahau. Shida ni hiyo tu. Ni hiyo tu. Tabia ya Mungu anasamehe na kusahau, tabia yake. Sisi binadamu tunasamehe atusahau. Yaani ukimkuta aliyekusamehe, uliyemsamehe, mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda vizuri, lakini utakuta umekutana naye kwenye ice mpaka unatamani kunywa maji. BP za nini? Unajipa shida mwenyewe za nini? Unalibeba jitu moyoni limbea. Ukimbeba mtu moyoni unambeba na umbea wake. Kama lichawi unambeba na uchawi wake. Hapo lazima uanze kuanga na wewe. Si umembeba? Ngoja kwanza. Naomba watoto watano. Wadogo njoni. Watoto watano haraka haraka. Watoto watano. Watoto watano haraka haraka. Haraka haraka. Bado wawili. Haya. Sawa. Ah, nyie njooni. Njooni wote. Njooni kaeni hapa. Haya, njoo Lighton. Hebu tuchukulie mfano wewe una watu sita moyoni umewabeba. Sasa 1 2 3 4 5 6 wabebe hapa. Nyie njooni mkae hapa, njooni wabebe. Wa kukaa mgongoni akae, wa kukaa kwenye bega. Kaa kwenye bega. Kaa mgongoni, kaa mgongoni, kaa mgongoni. Hao Lighton lazima ubebe. Lazima ubebe. Sasa umeshindwa. Haya. Naomba wakina mama wenye kilo kuanzia 90 mpaka 120 wapite mbele. Wanne. Wa kilo 90 mpaka 120. Wakina mama wanne. Bado mmoja. Watano wanatosha. Haya. Haya, naomba mama mmoja mwenye kilo 45. Winnie njoo. Hawa wote sasa umewachukia wabebe. Utaki? Hawa lazima wabebe.
Siwezi.
Jaribu huyu. Uwezi.
Ndio, siwezi.
Haya. Wewe mama unaweza kumbeba huyu na huyu?
Hapana,
Unaweza kumbeba yupi kati hapa?
siwezi.
Wewe una watu wangapi moyoni? Una watu wangapi moyoni? Wewe una watu wangapi moyoni? Ngoja. Wewe una watu wangapi moyoni? Una watu wangapi moyoni? Una watu wangapi moyoni? Una watu wangapi moyoni? Una watu wangapi mwashika moyoni? Uone kama wanakuchelewesha? Sasa hebu kaeni pamoja hivi sasa. Hebu ulizaneni swali. Kwa nini tuna watu moyoni? Hebu muulize jirani yako hapo. Sikiliza. Wewe tatizo lako sio dhambi. Shida yako ni huyo uliyemshika. Kwa nini unakuwa na mtu moyoni? Wa nini? Anakusaidia nini mtu moyoni? Unambeba, unaenda naye kuoga, anakuchungulia. Ukienda chooni siku naalisha, anajua leo naalisha. Kwa moyoni. Lakini na huyu mtu akikaa moyoni, ukishambeba anakuja na tabia zake. Kwa nini unashindwa kuachilia? Kwa nini? Yaani kinachokufanya ushindwe kusamehe wewe ni nini? Kumtoa mtu kwamba Yesu, nimemshika huyu mtu muda mrefu, amenicheleweshea na mambo yangu. Hebu okay, angalia mfano huu, angalia mfano huu. Nani amevaa sendo? Dada aliyevaa sendo, kakaeni. Kama mjapata jibu kakaeni. Dada aliyevaa sendo naomba aje. Sendo, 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 sendo ndala. Ndala, aliyevaa sendo ndala lazima aje. Aliyevaa sendo simple aje haraka haraka. Aliyevaa sendo simple kindala, nataka binti tu. Aje binti. Anjo. Umevaa ndala eh? Simple, anataka ndala. Vaa cha mama pale. Vaa kile pale. Ngoja vae kile pale. Uone kwa nini unachelewa. Nisikilize vizuri. Inawezekana baada ya mfano huu somo likaishia hapa. Afu ukajitafakari. Haya, njoo. Sasa wewe uwe unakwenda huko taratibu. Si ndio? Haya, inua sendo. Ngoja. Okay, haya. Anaweza kwenda. Anaweza kwenda. Lakini hebu fikiria. Unafikiri tatizo la hapa ni lake yeye au letu wote? Kama yeye hawezi kwenda, maana hata mimi siwezi kufanya vitu vingine. Hivi unanielewa? Ili huyu aende, unaweza kwenda. Yaani nimemsimamisha yeye Lakini nimejisimamisha na mimi. Unanielewa? Nimemsimamisha. Twende. Nenda taratibu. Nenda. Mimi namvizia. Nataka niharibu vitu vyake. Haya, inua taratibu. Sasa nimewini, nimekanyaga. Mimi nitaona nimemweza, lakini uoni hata mimi nimestaki. Wewe uoni hata mimi pia mipango yangu imesimama. Wewe unaona hapa eh? Namzomea huyu, mimi ndio nimemzuia asiende, lakini nimesahau kwamba hata mimi pia nimemsimamisha, nimejisimamisha. Kama nilikuwa nakwenda huku na yeye anakwenda huku, mimi nilikuwa nakwenda huku kufanya kazi. Asante. Mimi nilikuwa nakwenda, pastor hapa alikuwa ananikumbusha, ulikuwa unakwenda huku kufanya kazi. Mimi nilikuwa nakwenda huku kufanya kazi na yeye anakwenda huku kufanya kazi. Tunakwenda eh? Mimi nitajisifu kwamba nimemsimamisha, nimemkomesha. Nimesahau hata mimi pia mipango yangu imesimama. Piga kelele kwa Bwana, sema amen. Mwachilie uliyemkanyaga, aliyekukanyaga popote ulipojificha, popote, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.